Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Nukuu 15 kuhusu ubahili kutoka kwa Mwalimu Patson Chaula, Bahili wa Taifa. Imeboreshwa na Mwalimu Denis Mpagaze. Namba 1. Ubahili ni hali ya kuwa mwepesi kupokea na kuwa mgumu kutoa. 2. Ubahili ni hali ya kuwa na moyo mgumu kutoa. 3. Kanuni ya kanisa inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kanuni ya uchumi inasema ni heri kupokea kuliko kutoa. 4. Wachaga wengi ni wafanyabiashara wakubwa kwa sababu ya ubahili wao. 5. Usitoe ili kumfurahisha mtu. Uchumi sio burudani, uchumi ni vita. 6. Sio kila anayekuomba pesa lazima umpe pesa. Mwingine unatakiwa umnyime pesa lakini umpe maarifa ya kupata pesa. 7. Fedha haitolewi hovyo hovyo na sio dhambi kumnyima mtu anayeomba fedha. 8. Huwezi kumaliza shida za kila mtu. Ukiwa unampa hela na mali kila mwenye shida utafilisika bure na uliowasaidia hawana uwezo kukusaidia tena. 9. Epuka kutengeneza kundi la watu wengi kukutegemea bila sababu za msingi. 10. Huwezi kuwa tajiri kama unategemewa na watu wengi na unatoa hela hovyo kwa ndugu, jamaa na marafiki zako bila hesabu. 11. Wakati mwingine Mungu anamleta mtu kwako sio umpe hela ila umpe mbinu kupata hela. 12. Kwa wenye ndoa hata kama mmepeana vingine, lakini hela mnaweza kunyimana kwa kuheshimu bajeti ya mtu. 13. Hela haina mchezo, ndio maana wengi wameisha kuishi maisha kimaskini maskini. 14. Fedha ya mtu na iheshimiwe na watu wote. Sio mwenzenu amepata fedha kidogo tu basi ukoo mzima muhamie kwake. Na matatizo ya ukoo mzima hadi ya majirani abebeshwe yeye. 15. Ili uwe tajiri lazima uwe bahili kweli kweli na roho ngumu kwenye hela. 16. Ukipata fedha tulia na uiheshimu. Na uwe na nidhamu kwenye kutumia kwa kuwa ukifilisika sio rahisi kurudi kwenye mstari. 17 na mwisho, mtafute akuuzie vitabu vya Denis Mpagaze vyote. Maana ndiyo msambazaji nchi nzima. Namba yake ni anza na alama kujumlisha 255 753 690907. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.